Na waombeni ndugu zanguni wa Mwanza, tuwe mabalozi wa kila mmoja kusisitiza hii Al-Wahda ambayo tumeita msikiti. Kila mmoja awe balozi wa kupeleka maneno mazuri kwa mashehe. Tusiwe watu wa kupeleka maneno ya kufitinisha mashehe zetu. Na tuwe na tabia Waislamu hata katika manyumba yetu. Hata mke wako, hata na mtu ambaye mke wa jirani, kama kuna tatizo limetokea ni bora uwaite, asema huyu kakosema hivi, kasema hivi, msemeni yakoja. Kwa hiyo tutaanza kuleta umoja kuanzia ngazi ya majumbani, mtaani, mkoa, jiji mpaka taifa. Imekuwaje leo Waislamu tunanuniana? Hatuna hata tabasamu katika sura zetu. Tuna matatizo gani sisi? Leo unashauri kitu katika dawa, hakuna maslahi ya kusema watu binafsi, lakini taasisi moja inamchukia taasisi mwingine. Kwa nini huyu kafanya hivi? Kwa nini sisi tusifanye hivi? Kabla ya kufanya maamuzi tu tunaangalia mbele, tunafanya maamuzi yataleta madhara gani na faida gani katika jamii, pasipo kuangalia masuala yako binafsi. Na waombeni sana watu wa Mwanza, muwe mabalozi wetu wazuri katika kuendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mahesabu yako yote ya maisha, at the end lazima ujue, je, hiki ninachokifanya nitaathiri vipi jamii yangu ya Kiislamu? Je, nikifanya hii ndawaharibia nini? Je, itaturudisha nyuma muda gani? Lazima tufanye hayo mahesabu. Leo alhamdulillah tuko tumesimama hapa katika jengo la msikiti. Kesho kule, kesho kutwa kule, kila misikiti inapofunguka ni kheri kwetu. Tusigombane kwa sababu eti msikiti umejengwa. Kwa nini amejenga? Kwa nini kafanya hivi? Kwa nini kafanya hivi? Yeye kajenga msikiti au kajenga nini? Tunafanya ibada hapa, tunafanya. Jamani, kuna mtu katozwa hela kuingia humu ndani? Hii ni kheri, ni neema. Muhimu mashirikiano, na tuhakikishe jamani, sisi waumini tunashindikiza viongozi wetu waelewane. Tusikubali viongozi wetu watufarakanishe. Tuwe tuna uwezo wa kumwambia kiongozi, bwana sawa, umeudhiwa, lakini dini ya Mwenyezi Mungu bwana, kaa ongea na mwenzio. Kwa sababu sisi kila tunapopishana, kila tunapowapa faida maadui kutusambaratisha.